Sema ule mstari wa 7 anasema, kwa sababu hiyo ndugu, tulifarijiwa kwa habari zenu. Lakini anasema misiba, dhiki zote, lakini kwa imani yenu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunapofanya uinjilisti tulikuwa tuangalii imani ya mtu, tulikuwa tunaenda kufanya kazi ya Mungu kwa watu wote, tunaingia nyumba zote, kwa sababu tunaamini sisi sote ni wanani? Ni watoto wa Mungu. Hatuna dini ni sehemu ambayo sisi kama watu ambao tumeamua kujitengea ili tuweze kumwabudu Mungu wetu, ila sisi sote ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Paulo anasisitiza kusema, anasema kwamba basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana yetu atuongoze katika njia yetu tufike pale mahali ambapo tunataka. Ndio njia ambayo tumekuja kutiana nguvu ili tuifikie ile imani, ili tufikie lile lengo, ili tufike katika pale mahali ambapo Mungu anataka. Maanake tunafikaje? Katika kutiana nguvu, katika kufarijiana, katika kukumbukana, katika kuombeana. Tulipita kwenye maandiko anasema kwamba upendo wa wengi utapoa, lakini tunatamani tukiwa kama Wakristo upendo wetu katika Kristo usipoe. Bwana asifiwe. Ili tuweze kufikia lile lengo, kwa sababu upendo una sitiri, upendo unavumilia yote, upendo unasaidiana, hauoni mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo anazungumzia juu ya habari ya faraja, juu ya habari ya upendo, juu ya habari ya imani zetu. Tunatamani sisi sote, kila mmoja tuje tuonane. Tunatamani sote tufike mwisho mwema. Naamini kila mtu ambaye ukiwa unampenda mtu hauoni mapungufu yake. Ukiwa unampenda mtu hauoni udhaifu wake. Kwa nini? Ule upendo unafunika. Na huo upendo tunaupata kwa Yesu Kristo. Ndio mfano wetu ya kwamba alienda msalabani kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yetu, akabeba madhaifu yetu kwa ajili yetu. Kwa hiyo na sisi kama Wakristo katika jumuiya yetu ya Sinai tuombeane ule upendo wa Kristo uendelee kukaa ndani yetu. Ule upendo unafariji. Bwana asifiwe. Mimi niko katika jumuiya kule katika usharika wetu, jumuiya yetu inaitwa Jordan. Yaani niseme hata mpaka kufika kwenye huduma ya Tenda Kazi na Kristo, jumuiya ndio inanibeba. Bwana asifiwe. Imekuwa inanisapoti. Sasa unaenda kwenye huduma wanasema msapoti aende. Kwa hiyo imekuwa ni faraja, ni watu ambao wamekuza kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Kama unacho kitu cha Mungu kinahitaji support, kinahitaji mtu akikuze, akiwezi kukua chenyewe. Tuseme sisi ni wazazi, mtoto usipompeleka shule atakuwa tu mjinga nyumbani, lakini unapompa elimu unatamani kujua kile ambacho Mungu ameweka ndani yake ili kifikie. Kwa hiyo na sisi kama Wakristo lazima tubebeane katika dhiki, tufarijiane katika misiba, tuinuane, tusaidiane. Wakati mwingine si katika jumuiya yetu unakuta kuna watu hawaji kwenye jumuiya kabisa, na pengine haujui hata sababu zake. Tunawaambia wanafika labda zamu sasa, wanatakiwa kupita hapa lakini haji. Mimi nilikuwa nikiwatia moyo, tuende tuifanye kazi ya Mungu. Haji jumuiya hata mwaka mzima, sisi tuende tumpelekee jumuiya. Na ile imewasaidia sema hata tuje jumuiya lakini nyie mnakuja kwetu. Mtu anaamka anaanza tena kumtumikia Mungu. Kwa nini? Sisi tumewekwa kama mawakili wa Mungu, kama jinsi ambavyo akina Paulo akina Timotheo walipokuwa wakifanya kazi ya Mungu. Hatuna sababu ya kumhukumu mtu, kwa sababu Mungu anasema tusihukumiane, tusilaumiane, manake tupendane. Unajua ukimpenda hutamhukumu. Kusema tusiende kwake kwa sababu haji jumuiya. Nenda mpelekee. Ukimwonyesha upendo, hata kama labda alikuwa mahali, unavyomwonyesha ule upendo wa Kristo anainuka. Na tumeona watu wengi wakiinuka. Yaani wewe hata ujije jumuiya miaka 5, lakini ni mwanajumuiya yetu. Ikifika zamu tunakupa taarifa wiki moja kabla, jumuiya itakuwa nyumbani kwako. Anaogopa kukataa, anasema kumbe mimi bado ni mwanajumuiya wao. Mimi nilijua hapa kutokuja sio mwanajumuiya. Kwa hiyo watu wengi kile kitu kimewainua na kimewasaidia. Kwa hiyo nawatia moyo tukiwa kama watoto wa Mungu ya kwamba tuendelee kuinuana na kuendelea kujengana. Tuseme ile Wathesalonike tena moja, Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 3 huo huo mstari wa 3 na wa 5. Pale juu tuone. Ule mstari wa 3 anasema, mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa Twawekewa hizo. Kwa kuwa tulipokuwepo kwenu tulitangulia kuwaambia kwamba tutapata dhiki kama ilivyotukia, nanyi mwajua. Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili nijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu, na taabu yenu ikawa haina faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anazungumzia sisi asubuhi ya leo, tunawatia moyo kama watu wa Mungu, usichoke kuitenda kazi ya Bwana. Kwa nini? Kunahitaji kazi ya Bwana inahitaji kuvumilia. Kazi ya Bwana, mimi nawaambia watu, sio tambarare kama tunavyofikiri. Kumtumikia Mungu sio jambo rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, kumtumikia Mungu sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Kama kuna mtu yuko hapa anajua kumtumikia Mungu ni jambo rahisi, ni kufungua akili zako na ufahamu wako ya kwamba kumtumikia Mungu sio jambo rahisi. Ni jambo ambalo linahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu shetani lazima awindane na huyo mtu mchana na usiku. Hata tunaposoma kwenye maandiko tunawaona watu ambao wamemtumikia Mungu kwenye Biblia wanapita mahali pagumu. Sema katika kupita kwao upo ushindi, kwa sababu wanakuwa na Kristo. Tuna mtu anaitwa Ayubu, anamjua Mungu, mtu mwaminifu, mtu mkamilifu, lakini akapita mahali pagumu. Ina maana ndicho ambacho Paulo anakizungumzia, ya kwamba katika tabu yetu, hebu fikiri Ayubu katika yale majaribu angekosea, anakuja kuenda kwenye tabu moja kwa moja, lakini katika ule uvumilivu na ustahimilivu wa kuilinda imani yake na kujua hivi vyote, akisikia tu kwamba wale watoto wote wamekufa, anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Anaambiwa zile ng'ombe zote zilizokuwa kule zinachungwa zinafanya nini, zote sijui nini kimetokea, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Analetewa taarifa za kila aina, lakini hakumkufuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapopita katika dhiki, hii dhiki Paulo anaisema ya kwamba ipo. Yesu mwenyewe alisema ulimwenguni mnamo dhiki, lakini jipeni moyo, kama jinsi ambavyo niliushinda ulimwengu na ninyi ndivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunaogopa dhiki zinavyokuja?
Amen.
Kwa sababu tumemwacha Yesu. Na kwa maana tulipomwacha Yesu, huwezi kuipita kwenye hiyo dhiki bila Yesu. Ayubu kama hakuwa anamjua Mungu wake, asingeweza. Maana ilifika mahali hata mke wake wa karibu kabisa anamwambia Ayubu, kufuru ufe. Ni kweli unakufa, lakini unakufa katika msingi gani? Unakufa katika ushuhuda gani? Anambia kufuru tu ufe, ndio nini hiki sasa? Huyu ndio Mungu gani sasa? Rafiki zake akamwambia wewe Ayubu, hii ndio nini? Unajua, wakati mwingine watu wanaonaga kama walokole ni vichaa. Bwana asifiwe. Anasema yaani huyu ameokoka amechanganyikiwa.
Amen.
Acha wakuite umechanganyikiwa, lakini unajua nini unachokilinda. Na mlokole lazima uchanganyikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Sio kila mtu atakuelewa unachokifanya. Nilivyo hapa nimeacha mume na watoto nyumbani, unanielewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Sijachanganyikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Niko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Niko sawa?
Uko sawa.
Yaani kwa mtazamo wa haraka haraka sema yaani huyu mama yuko sawa jamani. Anamwachia mume nyumbani na mtoto. Nani atampikia sasa? Nani atamfulia sasa? Unajua haya maswali lazima yazaliwe. Kwa hiyo Mungu akitaka kukutumikia, umtumikie, yaani lazima uone wewe unaona vitu tofauti na jinsi ambavyo mtazamo wa watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu akikupa amani nenda, na amani ikatokea nyumbani kwako nenda, utaenda. Ila mtu wa nje kwa sababu hajui wewe msimamo wako na maelewano yako ndani, atasema huyu mama amechanganyikiwa. Ni watu wananiambia, we mama, angalia watoto wako bado wadogo. Anasema yuko anayewaangalia. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
We huwezi kuwaangalia, lakini Bwana akiwaangalia ni zaidi yako. Huwezi kumbadilisha mtoto kitu. Fikiri ataenda shule, atacheza na wenzake, atafanya. Huna uwezo wote wa kuweza kumlinda huyo mtoto. Cha msingi, Bwana ulinipa huyo hapo. Wewe unafikiri kwa nini Ibrahimu aliweza kushinda kukaa na Isaka? Kwa sababu alienda kumtoa madhabahu. Yaani alirudi na Isaka mwingine, yaani alirudi na mtoto mwingine, kwa sababu alishamtoa wapi? Kwa Bwana madhabahuni, akapewa mwingine sasa ambaye ndio wa Yesu wa kumlinda. Kwa hiyo na sisi tujifunze kukabidhi vitu vyetu kwenye mikono ya Mungu. Ndoa zetu, waume zetu, watoto wetu, wake zetu, peke yetu hatuwezi.
Na ndio maana leo tumechanganyikiwa kina mama kwa sababu ya kwamba tunazibeba ndoa wenyewe. Bwana asifiwe. Dhiki zimetuingia mjini tu, watu wanahangaika kutwa nzima kutafuta makanisa watu wawaombee. Kwa nini? Ndoa imevuruga. Kwa nini? Ikabidhi kwa mwenye ndoa, ikabidhi kwa Yesu Kristo ambaye anasema kuna dhiki, lakini jipeni moyo, mtashinda. Utashindaje? Huwezi shinda vita hujapigana. Bwana asifiwe. Mimi nimekaa hapa sasa hivi naanza kusema nilishinda ile vita ya Burundi, aisee nilimshinda Idi Amin. Nasema mama amechanganyikiwa. Aliyeenda akapigana ndio anayeweza kasifu ushindi. Na sisi leo kama Wakristo hatupendi vita, hatupendi kupigana. Amen. Tunapenda tu kulala na kuamka na kuendelea maisha, kuvaa vizuri. Hamna hicho kitu. Bwana asifiwe. Nyie hapo si ni wakulima shambani, si unapambana? Mvivu anavuna, aliye mvivu atavuna. Amepiga jembe hapa juu juu, atavuna kweli? Lazima jembe liingie ardhini, si ndio? Utifue udongo vizuri, si ndio? Lazima tumaanishe katika maisha ya Ukristo. Amen. Yaani umaanishe, yaani udhamirie kabisa ya kwamba nimeamua, niko shamba nalima, nimedhamiria. Yaani sio upande kiolela ule. Yaani kama napanga kwa mstari, nalima kwa mstari ulionyooka. Yaani ukiangalia hili shamba unajua aliyelilima hili shamba yuko sawa. Bwana asifiwe. Sio leo umerusha huko mahindi, leo umeotesha huko maharage, leo umeweka hivi, kwani utavuna kweli? Tuache michanganyo kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tumeamua kuwa Wakristo, tumtambulishe Kristo. Umeamua napanda mtama na mahindi, umepanda hicho na shamba linastawi, si ninyi mashahidi eh? Lakini lililochanganywa vitu vingi linanyonya nyonya, yaani hujui hata mahindi yamezofika, hiki kimefanya hiki. Lakini basi na sisi kama Wakristo dhiki zipo, lakini tujishike kwa Kristo. Kristo mwenyewe ndo anaweza kutushindia haya yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatushindia tukiwa upande wake.
Amen.
Huko nje yake hawezi kukusaidia. Nimetoa mfano sana napopita kwenye nyumba kwa nyumba. Mtoto wa jirani hawezi kuja kukuomba baba ada. Utamuelewa kweli? Baba, nimefukuzwa ada. Hey, we mtoto, babako hayupo? Yupo, ila nimekuja kukuomba, mfuate babako. Si ndio tutakachosema? Kama tunataka kuwa baba yetu ni Mungu, tumaanishe. Biblia inasema waongo na wale waovu baba yao ni Tuseme kwa nguvu.
Shetani. Shetani.
Kwa hiyo muombe shetani mahitaji yako. Sio wewe ni wa shetani alafu unarudi kwa Mungu unamuomba. Hakipo. Mungu ni wa haki. Anatenda haki. Mungu yeye ni wa haki. Yeye ni mwanasheria, yaani anasimamia haki. Hata akitaka kutoa shetani anamwambia wewe, unatoaje huyu jana usiku alikuwa anaruka na wangia nyumba za watu wewe, Mungu wewe. Wewe si wa haki wewe. Unajua wanaongeaga. Unajua shetani na Mungu wanaongea. Alivyokuwa anaenda kumjaribu Ayubu, si alikuwa anamwambia shetani umetoka wapi? Si anaongea. Unaweza ukamuuliza mtu ametoka wapi amuongeage naye? Eh? Haiwezekani. Mafulani umetoka wapi? Si ni maana yake mna mawasiliano. Akamuuliza shetani umetoka wapi? Akamwambia duniani bwana. Walikuwa wanatia story, umemuona Ayubu? Nimemuona bwana, mtu wangu mwaminifu. Ah, we Ayubu anaringa kwa sababu unamlinda, umemjengea wigo, hakuna kitu kinamgusa. Yaani waliongea wakajadili. Kwa hiyo ujue ndivyo ilivyo. Na Biblia inasema kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi yupo. Maanake tu.